Okocha. Oh! Fantastic! But it will be Okocha. Oh, and he scored! Thomas Sorensen completely wrong-footed, and J.J. Okocha's decision to stay on and play.
Ni kama vile mazingaombwe namna alivyokuwa akifanya vitu vyake uwanjani. Alichezea mpira atakavyo, aliwapindua wapinzani wake kwa kadri alivyotaka, na ilikuwa ni nadra mno mpira kupotea miguuni mwake. Aliwapa wakati mgumu aliotaka kupambana naye kipindi akiwa na mpira miguuni mwake kutokana na kuwa na chenga zenye maudhi zilizoacha karaha kwa mpinzani aliyekuja kumkabili. Alisifika kwa mbinu na maarifa ya hali ya juu mno hapo uwanjani. Alitumainiwa kipindi chote kutokana na uhodari wa kubadili hali ya mambo mchezoni, na zaidi hakuwa mchoyo wa kutoa pasi. Mahali ambapo hakuna anayetarajia kupita, bado jamaa huyu aliweza na pengine hata kufunga. Baadhi ya magoli yake amefunga akiwa chini ya ulinzi mkali wa wapinzani kiasi cha kuwaduaza wengi. Ni kweli kuwa kila zama zina watu wake, lakini tangu zama zake na hata zinazoendelea bado anasakwa atakayelingana na yeye. Aliitwa mchawi wa mpira wa miguu na akanadiwa kuwa ni mchezaji bora zaidi wa Nigeria ambaye hajapatapo kutokea katika zama zake. Hakuwa na wa kumshindanisha kwa kipindi hicho, na baadhi ya wataalamu wa soka wanaamini hivyo mpaka sasa bado hajatokea Mwafrika wa aina yake. Huyu ni Augustine Azuka Okocha aliyezaliwa Agosti 14, 1973 maeneo ya Enugu nchini Nigeria. Alikuwa akicheza nafasi ya kiungo mshambuliaji na alipendelea mno kuvaa jezi nambari 10 mgongoni. Kama wachezaji wengine hasa kutoka bara la Afrika ambao historia zao za soka zinaanzia kwenye vilabu vya mitaani. Naye Okocha alianzia huko na kisha klabu ya Enugu Rangers iliyomtoa golikipa maarufu nchini Nigeria William Okpara. Alizoeleka kwa jina la J.J. Okocha ambalo chimbuko lake ni James Okocha, jina la kaka yake aliyeanza kucheza mpira wa miguu kabla ya yeye. James ndiye aliyekuwa amepewa jina la mitaani la JJ lililokuja kuhamia kwa mdogo wake kiasi cha mwenye jina hilo kufunikwa na pengine mpaka leo hii baadhi kutotambua asili ya jina hili. Mnamo mwaka 1990 ingali bado ukuta wa Berlin ungalipo, ukuta ulioigawa taifa la Ujerumani kuwa na nchi mbili, yani Ujerumani Magharibi na Ujerumani Mashariki. Ni mwaka huo taifa la Ujerumani Magharibi lilikuwa ndilo bingwa wa kombe la dunia. Mvulana mdogo akiwa na umri wa miaka 17 kipindi hicho aliwasili nchini Ujerumani kwa mapumziko na kwa mwaliko wa rafiki yake aliyeitwa Birebi Numa. Birebi Numa aliyekuwa mchezaji wa klabu ya soka Borussia Neunkirchen iliyokuwa daraja la tatu wakati huo, huyo ndiye aliyekuwa sababu ya J.J. Okocha kutambulika katika ulimwengu wa soka. Asubuhi moja J.J. Okocha aliomba kuongozana na Birebi Numa kwenda kushuhudia mazoezi ya timu yake. Ni asubuhi hiyo ndoto ya J.J. Okocha ilipoanza kuwa kweli. J.J. Okocha alipofika kwenye uwanja wa mazoezi, alimuomba kocha wa klabu hiyo ajumuike nao kwenye mazoezi ya asubuhi hiyo. Kocha huyo alimruhusu Okocha kufanya nao mazoezi. Ilimchukua dakika 30 tu macho ya kocha huyu kuelekeza katika miguu ya Okocha kwa muda wote. Ni kama hakuamini kitu anachokiona mbele ya macho yake. Uwezo na umahiri aliuonesha asubuhi hiyo ulimpa tiketi ya kuombwa arudi tena kesho yake. Aliporudi tena, Okocha alifanya vitu vikubwa zaidi ya jana yake. Bila kuuliza mara mbili, kocha yule aliuomba uongozi umsaini haraka Okocha. Safari ya soka ya Augustine J.J. Okocha ikaanza. Hakukaa sana hapo. Mwaka mmoja baadaye alikuwa amesajiliwa na klabu ya Saarbrücken iliyokuwa daraja la pili. Huko nako kumaliza hata miezi 12. Miezi michache akajiunga na klabu ya Eintracht Frankfurt iliyokuwa ikicheza ligi ya juu ya Bundesliga. Ni katika klabu ya Frankfurt ndipo alipofunga moja mabao bora kuwahi kufungwa katika historia ya Bundesliga. Alipofunga dhidi ya Karlsruher SC, aliwachambua hata kuwachezesha atakavyo mabeki wa timu hiyo na kisha kumfunga kirahisi golikipa wa timu hiyo Oliver Kahn, ambaye alikuwa amebakia kuduwaa akimtazama namna Okocha anavyowatesa mabeki wake kwa mshangao ulioje.
Okocha, hier ist er, Okocha, J.J. Okocha, immer noch. J.J. Okocha, noch ein Dreher, noch einer und drin.
Da reißt er sein Trikot vom Leib, tanzt noch einen Samba.
Goli hilo alilomfunga mlinda mlango bora Oliver Kahn lilichaguliwa na watazamaji wa kipindi cha michezo cha Art German TV Sports Program kuwa goli bora la mwaka. Akiwa katika klabu ya Eintracht Frankfurt alikutana na mchezaji maarufu Mwafrika kutoka nchini Ghana, mshambuliaji Tony Yeboah na mshambuliaji maarufu Thomas Doll, raia wa Ujerumani. Baada ya kuitumikia Frankfurt kwa misimu minne, mwaka 1995 Okocha alihama Eintracht Frankfurt na akabadili upepo wa Ujerumani kwa kuelekea nchini Uturuki, akajiunga na klabu ya Fenerbahce. Katika msimu wake wa pili kwenye klabu yake nchini Uturuki, Okocha alifunga magoli matatu ya ajabu ambayo hayataweza kusahaulika ndani ya klabu yake. Akiwa nchini Uturuki humo humo, Okocha alichukua uraia wa nchi hiyo na kutumia jina la Muhammad Yavuz. Mwaka 1998 alihamia nchini Ufaransa ambapo alijiunga na klabu ya Paris Saint-Germain mahali alipokutana na Brazil Ronaldinho Gaucho. Hata hivyo, katika majira ya joto mwaka 2002 baada ya kombe la dunia alijiunga na klabu ya Bolton Wanderers ya nchini Uingereza. Mashabiki wa Bolton walimpokea vyema na kumkubali, huku msimu wake uliofuata akipewa kitambaa cha unahodha ambapo aliongoza klabu yake mwaka 2004 katika kombe la ligi ambalo timu yake haikuwahi kushiriki kwa takriban miaka 9. Hata hivyo, mwishoni mwa msimu wake klabuni Bolton Wanderers aliamua kwenda nchini Qatar alikojiunga na klabu ya Qatar SC, ambapo baada ya msimu mmoja tu nchini Qatar mwaka 2007 alirejea tena nchini Uingereza na kujiunga na klabu ya Hull City ambako ndiko alikostaafia soka. Kwa upande wa timu ya taifa ya Nigeria maarufu kama Super Eagles, Okocha alianza kuonekana mwaka 1993 mpaka 2006 na Okocha anatajwa kuwa mmoja wa wanasoka wa muda wote waliopata kutokea nchini Nigeria, akiwa ametoa tuzo ya mwanasoka bora wa taifa lake mara 7 mfululizo. Ajabu yake ni kwamba tangu aanze kucheza soka hakuwahi kushinda tuzo ya mwanasoka bora Afrika hata mara moja, kama alivyoshinda akina Samuel Eto'o, Yaya Toure na wengine. Lakini bado Okocha aliwaambia mashabiki wake kuwa analishukuru shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika ambao ndio waandaaji na watoaji wa tuzo hizo, akisema kuwa ameweza kutambulika na kupata tuzo nyingine. Wakati Ronaldinho Gaucho anawasili katika viwanja vya Cap des Loges mnamo mwaka 2001 ni katika klabu ya PSG. Gaucho alikuwa na miaka 21, wakati huo alikuwa bado mvulana mdogo. Ni katika viwanja vya mazoezi vya Cap des Loges vinavyotumiwa na klabu ya Paris Saint-Germain, Gaucho alibakia kushangaa na hata kujifunza baadhi ya ufundi aliyokuwa akionyesha Okocha uwanjani. Mbele ya Okocha, Ronaldinho Gaucho aliutumia msimu wa 2001 2002 akiwa benchi na kumtazama Okocha akimiliki dimba. Kwa kauli yake mwenyewe, Ronaldinho Gaucho hafichi kusema kile alichokionyesha J.J Okocha, na anasema baadhi alijifunza kutoka kwake. Kwake yeye anawataja Carlos Valderrama, mchezaji wa zamani wa Colombia, na Agustini J.J Okocha kama mashujaa wake. Umahiri wake kwa miaka zaidi ya 20 katika soka, akicheza jumla ya mechi 381 na kufunga magoli 59 ngazi ya klabu, hakuweza kumpa medali yoyote ya ubingwa wa ligi kuu kila mahala alipokwenda. Kwa Okocha alitufundisha kuwa soka si magoli pekee. Enzi zake aliwakilisha kila kitu kizuri katika soka, aliburudisha mashabiki na wakati mwingine alionyesha kipaji chake halisi. Okocha alikuwa mchezaji wa kipekee kutoka Afrika, alionyesha dunia kipaji na uwezo wa wachezaji wa Afrika. Kwa wakati huu kila mchezaji mdogo mahiri anayechipukia ndani ya Nigeria hufananishwa na Augustine J.J Okocha. Okocha amepitia vilabu vya Borussia Neukirchen, Eintracht Fenerbahce, PSG, Bolton Wanderers, Qatar SC, kisha akamalizia maisha yake ya soka kunako klabu ya Hull City ya Uingereza. Mpaka hapo sina la ziada katika makala hii, ambapo hii leo nilikuwa nikimwangazia mwanamazingaombwe wa mpira wa miguu J.J Okocha. Uwe na wakati mwema. Jina langu ni Esau Ng'umbi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV. Kupata exclusive, hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive. Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV. Kupata exclusive, hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.